Wa Kitanzania akifanikiwa kunywa maziwa walau lita 1 kwa wiki ni suluhisho tosha la udumavu katika taifa letu. Lakini leo maziwa yanaonekana kama ni kinywaji cha anasa, kwamba anayekunywa maziwa ni anayefanya starehe. Yaani maziwa yamegeuka kuwa ni starehe. Na wala Watanzania hatuna utamaduni wa kunywa maziwa kwa sababu maziwa ni starehe. Hiki tunakokwenda kwenye kizazi kinachokuja itakuwa ni hatari sana. Bei ya maziwa iko juu. Inawezekana ndio sababu ya Watanzania hawanywi maziwa. Pamoja na kwamba Watanzania utamaduni wao hawanywi maziwa, lakini tumeona bei ziko juu. Mwenyekiti wa bodi, naomba na hili mlifanyie kazi. Mwaka jana tuliomba sana bei, muone namna ya kuzipunguza, na nishukuru kwamba mmeanza kulifanyia kazi, lakini naomba liende kwa spidi inayotakiwa. Leo mtoto unamwambia anunue maziwa shilingi 2000 kwa lita moja, shilingi 4000 kwa lita moja, shilingi 1500 kwa nusu lita, shilingi 700 kwa milimita. Vile vikopo pale nikianza kuelezea na bei zake, kale kakopo ka mwisho kabisa kale ni shilingi 700. Ni nani, ni wangapi, wako wapi wanaweza wakanunua kale kakopo kadogo kwa shilingi 700 wakamudu? Haiwezekani. Ziko familia, mimi na uhakika ziko familia shilingi 700 ni mboga ya siku nzima. Sasa familia gani inaweza ikatoa shilingi 700 kumpa mtoto wake akanunue kakopo kadogo kama kile, alafu aje peke yake na bado hata yule mtoto hawezi kushiba? Hazipo. Kwa tafasiri yake nini? Tafasiri yake ni kwamba tumewaachia maziwa watu wenye uwezo waendelee kunywa maziwa peke yao, alafu hao wa chini hawanywi maziwa kwa sababu hawana uwezo wa kumudu gharama hizo. Wadau wamesema ziko changamoto ambazo zinawafanya maziwa yawe bei ya juu. Moja ni pamoja na vifungashio. Bodi na waagiza tena, nendeni mkalifanyia jambo hili kwa haraka. Vifungashio vitoke kufungashwa kwenye malailoni, tuanze kufungasha kwenye karatasi. Karatasi namaanisha kama hizo hayo maboksi hayo, kama hayo. Hayo, kwa sababu tuna miti mingi kule Iringa, tuna miti mingi Sengerema. Haya akipatikana mchakataji mzuri, tukapata viwanda vizuri ambavyo vinaweza vikatengeneza haya, tunaweza tukashusha bei ya maziwa. Na nyinyi watengenezaji maziwa muwe tayari kushusha bei, msilazimishe kule kule. Kwa sababu nilikuwa nauliza maziwa ambayo hayana sukari shilingi ngapi na ambayo yana sukari shilingi ngapi? Bei ni moja. Maziwa yenye yogurt na yasiyokuwa na yogurt shilingi ngapi? Bei moja. Maziwa yenye vanila na yasiyokuwa na vanila shilingi ngapi? Bei moja. Sasa inawezekanaje ikawa bei moja tu kwenye kila kitu? Kwa hiyo hata nyinyi watengenezaji pia na nyinyi mmetengeneza bei ambazo zinaleta gap kati ya watumiaji na nyinyi watengenezaji.
Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla, tutumie maarifa haya, tutumie ujuzi huu, tutumie elimu hii kwa ajili ya maendeleo ya tasnia ya maziwa. Siku zote nimekuwa nikisisitiza maziwa ni lishe, maziwa ni biashara, maziwa ni uchumi, maziwa ni pesa. Na siku zote tuone namna gani elimu hii tunayoipata itasaidia katika maendeleo ya tasnia.
Hata baa za maziwa zitakuwepo kila mahali nchini. Tutakuwa na ATM za maziwa. Tunakwenda kuboresha sekta ya maziwa kuhakikisha kwamba inaenda kuleta tija nchini. Changamoto zilizopo kuzigeuza kuwa fursa, tuifanye tasnia ya maziwa iweze kuwa tasnia ambayo itakuwa na maendeleo makubwa kwa miaka michache ijayo, lakini itaendelea kuchangia zaidi katika uchumi wa nchi yetu.